Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wananchi wa kijiji cha Mbebe na Shinji wilayani Ileje mkoani Songwe wameuzuia msafara wa mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Omar Mgumba wakati akitoka kukagua ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya kijiji cha Shinji. Akiwa njiani na msafara huo, Mheshimiwa Mgumba alizuiliwa na wananchi wakiwa na mabango yenye kero mbalimbali. Wananchi hao walilalamikia ujenzi wa daraja la milioni 8 lililopo kati ya vijiji vya Mbebe na Shinji, ambapo wamesema ujenzi wa daraja hilo umejengwa chini ya kiwango. Wananchi hao walimuonesha mkuu wa mkoa maeneo mbalimbali ya daraja hilo wakibomoa kwa mikono na baadhi ya mashimo yaliyopo chini ya daraja hilo, ambapo wamedai yamefukiwa na kifusi laini, hivyo kuonyesha hali ya wasiwasi kuwa daraja hilo huwa linajaa maji msimu wa mvua na kifusi kilichowekwa hapo hakiwezi kuhimili maji, na hivyo kuonyesha hali ya wasiwasi na kwamba pesa inayotajwa kujenga daraja hilo hailingani na ubora wa daraja.
Shikamoo wazee.
Kero gani mnayo?
Ni kuhusu daraja letu hili hapa.
Limefanyaje?
Tunataka mtukagulie kwamba lipo imara, alafu na kwenda kule chini
Mm.
maji, huu mto unakuwa na kasi sana. Tungeomba patanuliwe angalau kushuka mpaka pale chini, maana haya maji yanakuwa na kasi, yanagonga huko, yanaweza kaanza tena kuathiri huku.
Mm. Mhm.
Kwa nyongeza.
Ehe.
Kwa nyongeza.
Mheshimiwa, labda tuongee tu kwamba hali halisi tu ilivyo.
Ndio.
Hili daraja tuseme kwa sababu sio wataalamu, limejengwa chini ya kiwango.
Mm.
Hata ukiangalia mwenyewe itakuonyesha tu kabisa kwamba imejengwa chini ya kiwango.
Mm. Mhm. Mm.
Ukigonga pale walipoweka zile gabioni za mawe hizo, wametumia ule ni udongo.
Mm.
Na ukiangalia korongo lile linakuja kwa kasi.
Mm. Mm.
Ni kifusi tu kidogo kilichowekwa pale kwa ajili ya kwamba ilikuwa ni barabara tu ya kuvuka kwa emergency ya wakati wanatengeneza hapa.
Mm. Mm.
Sasa tulikuwa tunaomba uangalie kwamba kweli kama ni utaratibu wa kwamba hata kama ni hela inatolewa na serikali, lazima kuwe na uchungu fulani wa kwamba kilio cha watu ni ile barabara hii tulianza ni muda sana kuilia kwamba imeharibika na tusumbua kwa muda mrefu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba iangalie kama kweli huyu mkandarasi ambaye alikuwa amesimamia, alisimamia kwenye haki ya kwamba alitengeneza hiyo barabara vizuri, ndio kero letu.
Mm. Mm. Engineer, habari yako? Nimekupigia kwenye simu yangu nyingine, naitwa Mgumba. Naitwa Mgumba. Sasa niko huku Ileje. Niko Ileje, nilikuwa kwenye ziara ya ukaguzi wa vyumba vya madarasa, lakini nimepita kwenye daraja moja la milioni 8 linaitwa katikati ya Mbebe na Shinji. Mbebe, kijiji cha Mbebe na kijiji cha Shinji. Wananchi hapo wakadisimamisha na mabango na wakaziba njia. Hoja yao ya msingi wanasema kwamba hili daraja limejengwa chini ya kiwango. Na Mbebe na Shinji. Ni kweli mapungufu yapo, ingawa mimi sio mhandisi. Sasa nataka kwamba ufuatilizie kwa mhandisi wetu wa wilaya ya Ileje status ya hili daraja likoje, kama je mkandarasi ameshamaliza kazi na anategemea kukabidhi lini, lakini kwa macho linaonekana kabisa daraja limejengwa chini ya kiwango na halijamalizika. Kwa hiyo mimi, hebu fuatilizia hiyo taarifa halafu unipatie kwamba ikoje, lakini pia kwamba nategemea kusafiri Jumamosi, nitarudi tarehe 16, 17 nitakuja huku, tuje wewe na yeye na mkandarasi awepo eneo la site, tuje tuangalie na mtu atuambie mkandarasi kwa nini amejenga kwa kiwango hichi. Kwa sababu hapa wananchi nitabidi tu niwaombe radhi kwamba hatuwezi kutoa majibu yoyote kwa sababu safari hii ilikuwa ni ya dharura na hakuna mhandisi na hakuna mkandarasi hayupo hapa. Basi siku hiyo wananchi wawepo na wao wawepo, ili kwamba tuje tuone hii hali. Sababu sehemu zingine hata kama mimi sio mhandisi, unashika na mkono na unabomoa na chini ya maji yani, na hata wewe ukaanza kufika mwenyewe kabla ya muda huo wote ukaja kuja kujionea. Okay, asante. Haya. Sasa wananchi, hii ziara ilikuwa ya kukagua vyumba vya madarasa.
Ndio. Sawa.
Kulikuwa hatukupanga na jambo hili.
Sawa.
Kwa hiyo wataalamu wangu wahandisi wa mkoa na wilaya sijaja nao.
Na haya mambo ni ya ufundi, hatupimi kwa macho. Ndio nimewaelekeza kwamba kwa sababu mimi ningeweza kuja nao kesho, lakini nasafiri. Kwa hiyo nikirudi tarehe 16 nitarudi tena huku. Nitakuja na mhandisi wa mkoa, mhandisi wa wilaya na mkandarasi analijenga daraja hili. Tuje hapa hapa tuonyeshane, manake huko labda hawaoni tunachomaanisha. Ila niwapongeze sana wananchi kwa kujali mali zenu. Hongereni sana. Huu ndio uzalendo unaotakiwa. Ukiona hela ya umma inatumika sivyo ndivyo, toa taarifa kama hivi na sisi tutakuja na wataalamu ili kupata majibu stahiki. Lakini hata sisi haturidhiki na hali hii. Ni kweli kabisa hili daraja limejengwa chini ya kiwango. Na hali hii mvua kama ikija inawezekana hali ikawa mbaya zaidi na hela ya umma hapa ikapotea wakati huo bado. Lakini bahati nzuri niwaambie bado hapa hela haijapotea kwa sababu hajatukabidhi. Haijakabidhiwa ndani ya serikali. Kwa hiyo tungekuja kwenye kukagua na sisi tusingekubaliana na hali hii. Acheni tuwe na subira, tutakuja na wahandisi watatuongoza. Sawa eh? Haya, asanteni sana.
Imani Mbugi, mimi ni mkazi wa kijiji cha Shinji, kata ya Mbebe. Kwanza hii barabara hii daraja hili tunakera kwa muda mrefu sana. Wakandarasi wanakuja wanatengeneza, lakini kama si wananchi ambao ni wahusika hawatushirikishi kwamba labda kuna changamoto labda ya maji. Ndio maana tumeamua kwamba mkuu wa mkoa yupo huku na utendaji wa kazi tunaujua. Ndio maana tumeamua tumemsimamisha, tumuonyeshe hali halisi ile. Kwa sababu Ileje tumekosa, tumechoka kuibiwa. Kila mwaka tunaibia, yaani mambo mengi yanafanyika ya ovyo kabisa ndani ya wilaya Ileje. Lakini kwa mkuu wetu wa mkoa ambaye kuja huyu, mimi kwa nampa big up kabisa, kweli ametusikiliza. Ndio maana tumeamua kwamba tumsimamishe mkuu wa mkoa.
Ndonga. Yaani kwa kipindi kirefu ili daraja halijawahi tengenezwa likamaliza miaka miwili. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Likitengenezwa mwaka mmoja ni kubomoka na kuanza kupata shida wananchi kwa ajili ya huduma, maana Shinji na Mbebe, Shinji wanategemea huduma nyingi kutoka Mbebe. Kwa hiyo hapo ndo tukaona kwamba hili ni kero la toka muda mrefu. Ndio maana tukaamua tumsimamishe mkuu hapa ili tumwambie, tumueleze kero zetu atusikilize. Yenyewe itajua, ikikagua, ikiona hamna ubora wowote, basi itatujulisha kama walivyotuambia kwamba tutawapa majibu. Tunategemea majibu kutoka serikalini sasa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.